Chukuliwa, makucha yaliyochukuliwa, mchanga uliochukuliwa, nguo zilizochukuliwa, ninawachilia moto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo Bwana viambata viliinuliwa kwa ajili ya watu wako, naona Bwana ukiwafungua sana.
Amen.
Kitu kubwa ni usivunjike moyo.
Amen.
Wakati wanapopinga, endelea.
Amen.
Wakati wanapoomba maombi yao ya uongo, endelea katika location ya Mungu.
Amen.
Hakuna maombi ambayo itaombwa kinyume chako ikaweze kukufikia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Ndio mara nyingi huwa naeleza kwamba wewe sikia neno la Mungu, wacha kusikia mambo ya watu, sikia neno la Mungu.
Amen. Amen.
Mtumishi aliyetumwa kwako ndio atakaye kubariki na atakaye kufikisha mpaka pale Mungu anahitaji ufike.
Amen.
Haleluya. Aliposa unakuta watu wengi wamekosa baraka kwa sababu wametumwa pengine kwa neno la kwa watumishi na wakaenda wakadharau na wakaenda. Mimi ni mwanadamu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mwanadamu kama wewe. Wengine huwa wanasema sijui mimi si malaika. Hata malaika walitumwa wakakuja wakashindwa. Kwa hivyo hii neema ambayo Mungu ametuachilia, hebu tuinue hii neema tuweze kuingia.
Amen.
Hujui siku zako katika ulimwengu huu ziko siku ngapi, lakini Mungu ataongezea watu miaka ambao watakaa katika location ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi nimesoma Biblia nikaijua na nikaelewa, hata kama sijajua sana.
Amen.
Ninaangaliaga hata marika wale ambao tumezaliwa na wao.
Amen.
Tulikuwa na ndugu mwingine juzi, tumesoma na yeye darasa moja na tukaendelea na yeye, lakini juzi naniambia bwana inine nshakisana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hata kuinua miguu hivi na shinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwambie mimi naweza simama masaa 8, masaa 9.
Amen. Amen.
Kwa sababu niko katika location ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya. Unajua kuna kitu ambacho Mungu huwa anaweka kwa wale watu wanaomtafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unatafuta Mungu lazima utampata Mungu.
Amen.
Lakini kama kwa lola bantu utapata watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema chochote utakachopanda ndicho utavuna. Sasa yoyote utakayopanda ndio itakuwa mazao yako. Na ndiposa unaona watu wengi wanasumbuka. Saa hii Mungu ametoa watumishi wa Mungu wale ambao watakaosimama katika pengo ya Mungu ama katika location ya Mungu.
Amen.
Na hao watu watakao kukimbilia pale katika hiyo location watapata baraka zao.
Amen.
Wataondolewa vifo vile ambavyo walikuwa wameandikiwa katika maagano yao. Kuna watu waliandikiwa maagano yao wakufe na miaka 30. Lakini ukiwa katika location ya Mungu, hiyo miaka inafutwa, unawekewa miaka ingine ambayo ni ya maisha yako.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watu wa Mungu ile kitu inawatesa ni kukosa kuvumilia.
Amen.
Hebu vumilia katika neno la Mungu.
Amen.
Vumilia katika kumtumikia Mungu.
Amen.
Vumilia katika kumtafuta Mungu.
Amen.
Hata kama wanasema mambo gani, usisikie mambo yao.
Amen.
Haleluya. Mimi wanapatiaga nyinyi mfano na mimi. Kama ningesikia mambo ya watu, hata hii huduma hamngeipata wala hamngeiona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapokimbia kwa waganga, wewe ingia kwa Mungu. Kaa kwa location ya Mungu.
Amen.
Hata unaona watu wanasema ati nimerogwa. Ndio unaonaga mimi sifundishage mambo ya kurogwa. Kwa sababu mchawi mkubwa ni wewe ambao hutaki Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kuna maagano yalifanywa katika first registration ya kweli. Sasa usipong'ang'ana kujitoa, utabaki na shida na utabaki na mambo ambayo itakuwa katika ukoo wenu.
Amen.
Haleluya. Hebu tuende moja kwa moja kwa Biblia. Tuko katika Isaya 28. Hiyo ujumbe nimeshawahi kuhubiri sana, lakini nataka turudie pole pole ili uweze kuelewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema hivi, wale watu wenye kuandika ni Isaya 28 kuanzia hapo 14. Biblia inasema hivi: Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mumesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiye kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hatari iko hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
First registration ya wazee wetu waliweka maagano yao na kuzimu. Mambo ya uganga, kufunga, walikuwa wanafunga na madawa zao, walikuwa wanashikilia mambo ya kuzimu, walikuwa wanashikilia mambo yao, na hakuna chochote walichofanya kuelekea kama ukweli wa Mungu. Na hapo nasema Biblia inasema vizuri kwamba watu wa Yerusalemu walipotoka huko kwa maagano yao waliingia nayo kanisani. Ndio nataka sasa uelewe. Haleluya.
Amen.
Ndio mara nyingi huwa nauliza kama pressure inatoka wapi katika kanisa la Mungu?
Amen.
Sukari inatoka wapi katika kanisa la Mungu?
Amen.
Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba waliingia wakiwa wamefanya mapatano yao na wakaingia. Ukisoma hapo chini inasema walisema wakaingia kwa uongo. Halo. Hata kama uko na pressure wakikuombea wanajua uponi, maana walifanya maagano yao. Sio kama unanipata? Biblia inasema nini hapo chini? Inasema kwa sababu tumesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikapo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lijaribiwayo, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika maagano hayo yote kuna msingi maalumu wa kukimbilia.
Amen.
Halo. Maagano hayo yote yaliyofanywa kuna msingi maalumu ambayo ni msingi ambayo ni Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo unakuta watu wengi wanapenda kuvunja madhabahu, lakini hawataki msingi wa kweli.
Amen.
Sio mnanipata hapa sasa?
Amen.
Haleluya. Watu wanavunja madhabahu, watu wanachimba vitu, wanachoma, lakini hawataki msingi. Bado wanabaki kwa uongo yao na maagano yao.
Amen.
Na ndipo unakuta hata watu waende wachimbiwe usikie wao, watu walichimbiwa majini, watu walifanyiwa sijui nini, watu sijui nini, ilivunjwa sijui nini, walitoa sadaka, walisimamisha sijui mambo ya Mungu. Hakuna kusimama kwa sababu wao hawakutaka ile msingi. Ama Biblia yenu inasemaje?
Iko.
Ha? Haleluya.
Amen.
Na ndipo unakuta hata waende wafunge na kuomba hata siku 1000 kwamba wanavunja madhabahu pale ama wamejenga msingi wa Mungu bila kuokoka. Maanake hii msingi ni ya wokovu.
Amen. Amen.
Haleluya. Watu wanapenda kuvunja madhabahu sana, lakini hawataki msingi.
Yes.
Nasema, tazama naweka jiwe katika Sayuni, jiwe liwe msingi, jiwe lilijaribiwao, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Amen.
Halo. Watu walikataa msingi ulio imara.
Imara. Amen.
Haleluya. Unapoona watu wanakataa msingi ulio imara, watu watazidi kuteseka.
Amen.
Hivi tunaenda katika mambo ya kampeni, hata kwanza siku nyingi sana. Lakini kama watu watakataa msingi ulio imara, kama hamtachagua viongozi na msingi ulio imara, bado mtakuwa na mateso.
Amen.
Halo? Hilo La pembeni. Na hao watu walioweka maagano yao na mapatano yao na kila kitu, lakini kuna msingi ulio imara. Sasa utoke katika maagano hayo uingie katika msingi ulio imara. Na msingi huu ulio imara hauingiwi na watu wengi. Kama ni bibi na bwana, ndio unaonaga watu wengi sasa wanateseka. Wasukumangana nimuka oge ndakulombela oge. Na ndio hivyo iko. Halo? Genda mema.
Lolo.
Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa mimi nimeshakuja kugundua nikaona, ndiposa unaona madhabahu hapa Taita ni ngumu sana kuishi. Pengine ikuwe neema tu ya Mungu. Maana utakuta kama ni mama anang'ang'ana na kufunga na kuomba, kutoa dhabihu, kufanya nini, lakini Bwana hana haja.
Ni kweli.
Haleluya. Kwanza kazi yake ni kuuliza, leo mtumishi ametabiri nini? Wasoma chuo chao. Haleluya. Na ukishamweleza yeye atakuwa kwa nini yake, kwa mapatano yake. Kulidime chasho mwachabasali. Genda baloda. Maana kazi yao ndio hiyo. Haleluya. Maana uweze kuelewa kwamba hawa watu waliweka maagano yao na kuzimu, na waliweka mapatano yao. Sio unanipata? Haleluya.
Amen.
Aba bantu mchimbilo avilambo andoni mrikilo avilambo msikiwe vitu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nachekeshwa jana na mtumishi mmoja. Sema sasa wewe bwana umeenda kukaa huko Josa, suje utusaidie hapa. Beni wasaidie nini? Si mimi watumishi mko hapa wengi sana, ndio kwenda kuchekutese bwana. Kumbe vile ulikuwa unahubiri mambo ya madhabahu kweli ni kweli.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Sasa wale watu wanachimbiwaga vitu, baba ndio kilo vilambo sasa. Walienda wakachimba vitu. Acha nikupatie sasa siri. Wao waliambiwa hizi majini walienda kuleta, uende kuchimbia sasa. Kumbe imechorwa. Haleluya.
Amen.
Imechorwa. Mwezi wa kwanza uchinje mbuzi damu, mwezi wa pili mbuzi, mwezi wa tatu mbuzi, mwezi wa nne ng'ombe. Halo? Mwezi wa nne.
Ng'ombe.
Sasa leo kwa sababu ni wajanja, anaenda kwa mali kwa kichinjio, anaenda anakuja na damu. Na mnajua imechanganywa ya ng'ombe na mbuzi na kondoo. Akasahau. Watu wanateseka. Mnapoona watu wanateseka, si ati ni kitu ambacho hawajui. Walikataa msingi.
Amen.
Unanipata? Haya, wewe umepewa majini, unaambiwa dadako ama mnandono wa kuloga kwanza kwa mbikia majini. Haya, kwanza kwa kila mmoja kuchinjege mburi na kudunga a. Na wewe huna mbuzi, na wewe mjinga unakubali kukuja na hizo majini. Sio mnanipata? Ilichorwa kabisa Januari, Februari, March mbuzi, mwezi wa ng'ombe. Alafu pale mbele pale mbele. Na ng'ombe ikikosekana mtu anaenda. Sasa imeenda ikiwekwa beki beki. Mwezi mmoja, miezi mbili, mwezi wa tatu ng'ombe. Waliyachimba lakini bado maana hawajakimbilia kwa msingi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo chini inasema nini? Nami nitafanya hukumu kuwa ndio, kanuni na haki kuwa ndio. Timazi na mvua ya mawe itachukuliwa mbali hilo kimbilio Na maneno ya uongo na maji yatakafurisha mahali pa kujistiri. Hasa hapo mstari wa 18 ndio sana upenda kufundisha kwamba hapo nasema nini? Na agano lenu mlioagana na mauti litabadilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Halo. Sasa kwa basi kila ndio itafanya nini? Itakukanyaga. Maana Januari hujaua mbuzi, Februari hujaua mbuzi, mwezi wa tatu hujaua, mwezi wa nne hujachinja ng'ombe, na wewe unasumbua watumishi wa Mungu. Wewe ni kumbilwa majini, na majini ni wewe mwenyewe ulilete. Halo? Wewe umeleta majini, ndio sasa nataka uelewe vile wao watu wanateseka. Unajua kuna maagano ile ya wazee, first registration ya ile ukoo wenu. Na mtaita mahali yuko, walijua. Waliambiwa usilete miti zingine za nje, ile miti iliwekwa ya Wataita ilitosha.
Amen. Amen.
Wajanja wakaenda kufanya kazi. Wale walienda kufanya kazi za Makonge Taveta wakakuja na za Tanzania. Wale walienda kufanya kazi sehemu za Ukambani wakakuja na za Ukambani. Wale walienda sehemu za Mombasa wakakuja na za Giriamani na za Durumani na za Waarabu na za Wasomali na za wanini huko. Hapa Taita kuna majini mpaka ya Saudi Arabia. Sasa ile haijui Kiswahili, inajua Kiarabu. Sasa na ikikuja itakuja kupigana na ile madhabahu za Kitaita. Ndio nataka ndio watu waelewe. Sasa Biblia inasema nini? Yale maagano ita expire. Iki expire kwa sababu hutoi sadaka ndio itakumaliza. Sio kama mnanipata? Na watu wanataka watabiriwe wamerogwa.
Amejiroga wenyewe.
Halo. Nani aliyekuroga? Na majini ulileta mwenyewe. Eh? Eh?
Wamejiroga wenyewe.
Na unajua wewe bado uko katika maagano ya wale wazee wenu. Sio kama mnanipata sasa? Sasa hapa kuna madhabahu inayopigana. Kuna madhabahu za kigeni na kuna madhabahu za Kitaita. Hakuna ng'ombe ilikuwa inafugwa bila mmanga. Hakuna harusi ilikuwa inafanywa bila kimbolo. Kulikuwa hakuna tongozi, ni kubeba. Sasa anashia sana.
Amen.
Na ndiposa juzi mimi nilikuwa nashangaa sana. Ni jana nilikuwa nazungumzia hiyo mambo, lakini nikasema sitawazungumzia. Kabisa. Nafikiri kama ni kijana hataki kuoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hataki kufanya nini? Hataki kuoa, ni mani mani yako kwa nyumba. Ema yugaruka no mwe. Ema yugaruka no mwe. Mshaka karibu mama. Ashindwe nini na mambo inaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilikuja chunguza nikakuta nikapata ufunuo ni kwa sababu babu nyanya yake ya huko alibeba akube. Sasa ile madhabahu haijavunjwa, bado iko kwa nyumba. Ai nini? Unajua watu wengi hawafundishi hiyo. Kuona yote dada ndugu, dada ndugu. Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku. Na kuifahamu habari ile kutakuwa kitisho tu. Maana Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio haya madhabahu vile huwa inafanya kazi, maagano yaliyowekwa. Utasikia kama ni usiku mtu amejinyoa. Siku ile pengine ni Siku ile anaenda kuzikwa sasa. Utakuta mtu huyo huyo katika hiyo ukoo mwingine anakunywa sumu. Halo? Utasikia habari mbaya asubuhi, kufika mchana utasikia habari mbaya kwa hiyo hiyo ukoo. Ikifika tena usiku, kesho yake unapewa habari nyingine iliyo tofauti katika ile ile ukoo. Sasa unashangaa mpaka unasema kwani kuna nini? Asubuhi umepigiwa simu fulani alijinyonga saa 10. Elifika saa 4 kwabesikira umwana wa buganga. Ekuvika almalakenyi kwasikira omwakuda baga mbao. Halo? Maana Biblia inasema nitapita. Alafu nebane kuvunja nyasha sasa. Genda katika Kutoka 12. Ndio usikie. Hawa watu wanapita vipi? Na ndiposa unakuta watu wengi wanateseka, hata wakikuja hapa ati wanafanya kuvunja madhabahu, lakini wao hawataki madhabahu ivunjike. Sio unanipata hapa sasa? Hawataki nini? Maana kile kitu ambacho Mungu anakataa ni maagano yaliyowekwa na mapatano yaliyowekwa. Na maagano yaliyowekwa na sanamu zao na miungu zao. Kama ni miungu za Kitaita, kama ni miungu za kabila gani, Mungu hataki miungu. Biblia inasema nini hapo katika Kutoka 12:12 nasema hivi: maana nitapita katika nchi ya Misri. Tamande liko Misri,
Josa.
tuko Josa ama tuko Taita? Wacha nikote Dayosa. Maana hii shida itakuwa inakumba Taita mzima. Madhabahu wose andukose madhabahu giko. Anduko kose bandu biko bate. Haleluya. Mahali popote kuna uongo. Hata unapoona saa hii watu wengi wa Mungu wanateseka, watu wanauliza kwani kuna nini? Kuna nini? Mungu anapita kwa sababu akikuta kama hakuna msingi, watu walikataa msingi, lazima kwenda kidumbwedumbwe hapo. Halo? Biblia inasema nini? Nitapita katika nchi ya Taita. Taita kuna miungu mingi sana. Na anasemaje? Nitapita katika nchi ya Taita usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Au si Misri, Ndavida, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita. Mimi ndimi Bwana. Haleluya. Weka tana miungu yako, hakuna shida. Kuna msako pale. Tumesoma kwamba walikuwa wameshaweka maagano na mapatano kwamba watachinjaga hivi ama watachinjaga hivi, kwamba watakutanikaga hivi, watakutanikaga hivi. Kuna mapatano yalifanywa na wakaweka madhabahu zao na wakasimamisha na wakaweka viapo vyao. Na wao ukisoma hapo Biblia, hapo hapo tulianza kusoma, Biblia inasema kwamba wao walijificha kwa uongo, wekuvisa nyate. Walikuwa wanajua wanayoyafanya ni ya uongo. Halo. Hata unaposikia hii watu wanaumia na mmanga. Wale wazee walijua kabisa vikainjika vyenjika na mmanga kwao. Itabaki, lakini ng'ombe hazitabaki. Sio kama unanipata hapo sasa? Na hiyo ndio unasikia Biblia inasema kwamba walijiweka kwa uongo na babema na putu. Na ukisoma hapo katika hiyo maandiko vizuri upate ufunuo, hawa watu wako ndani ya kanisa lakini vyabegora beka kwa loli, lakini abo beni babemanya beka ande nyate. Sio unanipata sasa? Na ndio siku moja nilikuwa nauliza rafiki yangu mwingine, wewe maana hii hata kama ni ugonjwa unaombea, kuna magonjwa Yesu, mimi najua kuna magonjwa Yesu alisema ukiponywa usirudie tena dhambi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Na pengine Ni madhabahu ilizikwa kwenu, pengine mlizika majini ama miti fulani, ama katika hiyo ukoo walisema kusiolewe mzungu hapo. Pengine huyu mzee alifanya kazi kwa wazungu na akateseka, akakuja akasesa boma yake kwamba amo nalega ndukisolobo mzungu amsolobo wazungu wazungu bekamsamie, maana yeye alienda kate. Sasa mkioa mzungu hapo mta Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ile madhabahu ya yule mzee hataki, mtakuwa mkisumbuka ama mnamaduma kufa mpaka msipopata ufunuo. Nini? Nataka niwaeleze mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile ukoo kwanza, kuna mahali mimi ninajua leo lubelo wa mzungu wao watu wameisha. Kuna maagano iliwekwa pale, na nilipoela pale nilivunja hizo nini wakaisha, lakini ndio ilionekana lasa na mambo. Haleluya.
Amen.
Kwacha funywa mjwa kukameta kufunywa mjwa kukapoa tanuko kubyako kushoma kukulase ujwa mtu na mambo. Hasara ni kwa nani? Hasara ni kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndiposa unakuta mambo ambayo yanayotendeka. Tunarudi polepole sasa uelewe. Ukiona mahali kwenu kama mwezi wa 4 lazima kukuwe na shida, jua kwamba kuna maneno yanazungumza katika mchanga wenu ama katika boma yenu ya maagano ya wazee iliyofanywa na hamkujua. Kuna mambo yalifanywa sisi hatujui. Kuna ng'ombe zilichinjwa, kuna mbuzi zilichinjwa, kuna makondoo, kuna makuku. Hata ingine sasa ulijipeleka mwenyewe. Sigatarora bagosi. Wewe mwenyewe uliomba Mungu, ukaona Mungu hafanyi kazi, ukajipeleka mwenyewe.
Amen.
Sasa ukarudi kanisani ukasema wewe uko sawa sawa. Sasa hiyo ndio kitu inatesa watu. Maana hataki kutoka pale. Maana amekataa msingi. Ukaona mundu abepata bwasi, manya mundu msingi kwake nde huko. Manya location yake nde iko. Hakuna location. Signal male iko, hakuna location ya Mungu. Na Mungu anapopita anahukumu miungu. Anahukumu dhambi. Halo. Lazima kanisa waweze kujua. Kanisa likijua shida na raha. Yesu hakuacha kanisa la magonjwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu sana. Yesu ndiye asigie kanisa liko na shida. Yesu aliwacha kila kitu. Kasema nimewacha roho wa Mungu. Na nimewachia nguvu. Na nimewachia mamlaka. Chochote mchafungua mchafungua mlunguni. Chochote mchafunga na Mulungu choma bwana. Bwana Yesu sana. Sasa shida ya kaa, kwa nini tunafunga pressure na haifungiki? Tanuko ya bezidi. Taniko hata yakaseshabe kana spring, endi ifunga tanuko ifunduka zaidi. Haleluya.
Amen.
Eh? Endi najua wapendwa, kanisa la Mungu liko na channel yake na location yake.
Amen.
Enda bingagana ni pepo dai binga idime. Sana kesho nishe nishe. Angalia location yako.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio unaonaga mimi natakaga kwa dalombe kwa vika aha heola aha na vika. Nabona aha kutu nabone Mulungu Lakini aha na vika nabona katatima. Bwana Yesu sana.
Amen.
Tunaweka tuna kugoogle aha kwa chencha to. Lakini woba kwa vale mwankusira kuku kwa basikira ma adui ma kelele raba rabantu. Ziba hii, endelea mbele.
Mbele. Amen.
Kama ile mtu aliyekuwa katika mji wa Jericho. Amekaa pale miaka mingi sana.
Amen.
Na si kwamba Yesu alikuwa hasikii mambo ya Yesu. Na si kwamba Yesu alikuwa hapiti pale. Alikuwa anapita. Lakini ndeka kisinglo nilisha pesa rekodi potolo gungulu gungulu gungulu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kachabona hapana.
Ata nabesikira matongolo boruga babudulwa. Hata nguo simanya narushu ifane bada. Hata ichi changu chingera chandikilo bada simanya. Kwa hiyo nataka nijitegemee mimi mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo nakuta watu wengi hata wanatafuta kazi, wanatafuta magodifaza. Nekuda mndu msiku umanyiki utasumbuka sana. Haleluya.
Amen.
Utafanya nini? Utasumbuka sana. Mungu anasema tuhojiane. Eleza shida yako upate haki yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa Bartimayo alikata tamaa akasema tangoja bado. Lakini mwisho wake washabona hapana. Hata ngera sivyo. Hata ngera sichi nikawada huhu ni shilingi 10 ama ni mrongo hivi ama ni linga. Hata nikatukushi mne wadenge anya nkabona makaratasi mengengi na nakiona nikalala njala. Nazarwa pesa ringinde ringiri. Bantu banginde bidie bikabonya bado. Bikapotoa. Sasa nitajitegemea mimi mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukitaka kusimama kwa Yesu peke yako, kwa location ya Yesu, watu watababaika. Maana bikukotia velele kwa dua kenda anyashi.
Amen.
Yaani kwa ndio kuchokie. Halo. Pengine kuna gari ambayo imeandaliwa na Mungu unaletewa. Sasa lazima wakuvunje moyo. Pale kwa dua kenja kwenda nyashi. Kwa dua tanisi ndakirie putu. Lakini wanajua kwamba hawako katika location ya Mungu.
Amen. Amen.
Ndio nataka nikuambie kitu hapo wewe. Wanakuvunja moyo kwa sababu hawako katika location ya Mungu. Wanakuvunja moyo kwa sababu miungu kwao ziko. Wakati Mungu anapita, malaika anapopita kuhukumu miungu kwa sikira ng'ombe rafu. Sasa ile haipiti bure bwana. Haya ni mimi nimesoma Biblia na hii Biblia ni ile ile, haijabadilika.
Amen. Amen.
Nitapita katika nchi ya Taita kuhukumu miungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa watakuwa kikuuliza bado kwa bado kienda nyasha. Maana wanajua wako kwa uongo. Wakati unapozidi kuja hapa, ile miungu inazidi kupiga kelele mpaka atakitaji zina.
Kelele. Amen.
Pele na kwa bega beke mabwe kwake. Kwa kile sagwa fulani vile. Hawatajua. Maana utakuwa katika location ya Mungu, utakuwa katika signal ya Mungu, utakuwa katika network ya Mungu.
Amen. Amen.
Hakuna jambo la Mungu ambalo litakalo takiwa ulifanye ama lifanywe katika maisha yako ukose kulipata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watababaika sana, maana hawako katika location ya Mungu. Wao wako pande ile, hata ngarabi kukabalaga sana.
Amen.
Bwana ukaso, Bwana ukaso, acha acha. Lakini wanakuangalia maana hawako katika location ya Mungu.
Amen.
Sasa badala ya mwaka kiwe dada kabana la kaboru wabe zidi kwenda imbili.
Lakini
Eh? Ngara maji ya bakaba zidi kutabu. Sasa dada vile tamoko besha ki. Ha? Dada shasukuma tena chumvi. Hai Bwana. Bwana sio sana.
Amen.
Kwa sababu msingi na kuna nikubunjania kuelelo. Msingi watu walikataa ile msingi, msingi wa baraka. Signal ya Mungu, unapoita Mungu, Mungu anakusikia.
Amen.
Mungu anajua jina lako. Hata lwakaba waluichi. Kwani wakati Yesu alitembea mpaka akafika katika mkuyu.
Amen.
Ndesi ndesumbuka beke nikukotia beke nano shoka angasha.
Aka.
Ha? Hallelujah.
Amen.
Purify and mean for life, change meat and depend. Yesu anaingia kwa kanisa. Ducha nkotia beke nani mdada wao waketi asha? Hapana. Anajua fulani ameketi pale.
Amen. Amen.
Na shida zako koka na shida uno uno.
Amen.
Na baraka na kuna mere ku.
Ndio.
Na mere kuzenda. Haleluya. Kwa hivyo dada, ndugu.
Vizuri.
Amen.
Na inaisha kwa washichi putu.
Amen.
Na shida yako waishi kabisa. Sasa ni wewe mwenyewe ukubali ukae katika location ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Ukae katika location ya Mungu.
Amen.
Wakati Mungu anapotembea, anapokuja. Hivi saa hii kama watu wengi hawajui. Bandu malaika wanajua kaka kuseketie hichi kiti kwake namba fulani. Haleluya.
Amen.
Na mbingu inapofunguliwa kwa ajili ya baraka za kanisa la Josa, malaika anakuja.
Amen.
Waichi putu fulani wake ti hao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo siku moja nilikuwa nafundisha kanisa hapa. Nikawaambia watu wanateseka, watu wengi ni nizao malaika wao wako hapa. Sio unanifahamu?
Amen.
Na waichi putu. Ukikuja hapa wanajua kama wewe uko katika location ya Mungu, hata ukiwa Nairobi utatumwa kanisa liko na location ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sio mnanifahamu?
Amen.
Na wakati malaika wanagawanywa kwenda katika makanisa kwenda kuhudumia watu na kupeleka baraka na kupeleka nini na kila kitu, wao wanashuka wanajua tu dada fulani alitoka Nairobi anaenda kusoma Josa.
Amen.
Yeye kushuka hapo tayari malaika washa na lambo chake. Kama ni baraka, kama ni maombi, kwa lomba baada, kwa kunde ki anarudisha ripoti.
Amen. Report. Amen.
Lakini kama wewe uko katika location ya Mungu, hata uende ukae katika kanisa lenye nguvu ya Mungu, hakuna muujiza utakaopata.
Amen. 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 Amen.
Sio kama nini, sio kama unanielewa kwa sasa.
Amen.
Na ndiposa nataka niseme nini? Uelewe kukaa katika location ya Mungu.
Amen.
Wacha watu wazungumze.
Yes.
Usifuatane na kwanza kuseke jibu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Usifanye nini?
Usijibu.
Usijibu. Maana wao hawako hapa.
Amen.
Kuna jambo ambalo liko katika mambo ya Walawi. Wale watu wanaandika Walawi mlango wa 5. Biblia inasema hivi: na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo umenipata sasa. Unaona watu vile wanateseka. Kuna boma zilizikwa vitu. Na hao watu hata wo mkeku no mono bwene bana. Odekege wo mganga. Na ndio alimkaribisha. Ama mgosodenda safari. Ukazona kwamba uko mtu chao ufanumu na mkoba wo mkoba kumpokee inia chalma wake. Na Biblia inasema usipofunua hiyo siri, hiyo shida itakuwa juu ya. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walipandiwa madhabahu na waganga kwa boma zao na hawakujua waliandikiwa nini. Tunaona pale waliandika mwezi fulani mbuzi, ng'ombe, mwezi fulani mbuzi. Ukichelewa mtu anaku kama ni mbuzi 6 rifua kabisa, riende hata zifike 10. Zikishafika 10 kwa sikira lishenda rosera. Bwana Yesu. Sasa ulifanywa maagano wekwa sondekelo mzi sekelogwa. Na Bwana anasema nini? Usipofunua hiyo kitu bado unakuwa na shida.
Na shida.
Kuna watu kama kuna wadada wengi walifanya abortion na akaenda akajiombea mwenyewe, Baba nimekuja mbele yako, Bwana unisamehe makosa ile najua na ile sijui, asante, nimeokoka, amina. Basi na ujue damu inalia kwa mchanga,
Amen.
na ujue wakati mlikuwa mnafanya kile kitendo, malaika wa Mungu alikuja Kuja kuchukua jina ya yule mtoto. Kama ni mwana wa baka uvalwa, pengine angekuwa anaitwa Shaleti, ama kama ni wa kiume pengine alikuwa anaitwa Gift. Jina lilienda hata kama uliflash ikaingia kwa mchanga. Sasa pale katika offers ya Mungu bado wako pa. Na hiyo ndio kitu unaona kimetesa dunia. Haleluya.
Amen.
Watu wanafanya kama ile kitu haionekani.
Na haionekani.
Unaona kama hii Channel 9 katika ile madhabahu wanafundisha imetesa boma nyingi sana. Kuna ile Channel 9 ya uchumi na ibanga ya uchumi. Mzee ako na ng'ombe zake nyingi mpaka alale na usichana wake niko ng'ombe funya mari wako ile. Atengera ni matu kutani kwa vivaa boru mpaka kishimushi dungi ando kabisa. Taka jiona kajiziga na kwa stuka. Ai ishi ruguja dungulo fertilizer hivyo mfano bana. Jedungwa sindano. Lakini mzee anajua. Nanipata sasa.
Amen.
Na mwisho wake huyu msichana atakuja pata mimba na abasha bichavarisha usha mwana vagosi wote ini wa mama waseme hii mfigia mgosi. Na yafu maifanane zaidi. Kubonya bana. Ah? Korofisha hii kitu. Na wakisha korofisha, unajua ndeke dada ba makanisa. Na ndio beni baimbili kupanga vilambo bonya bada na ndio beni baimbili kwa damu. Kindo briefcase hata ngara ni bishop wacha. Ndio beni na ndio beni besimamisha kitu. Bwana sio sana.
Amen.
Na maombi yao ni kwamba tu Bwana unisamehe dhambi ambayo ninajua na ile sijui. Mimi hata nashindwaga na hiyo maombi. Na kumanya ulomba humo kidambini magana gake abyo wamekelo gakazi.
Kidogo.
Kama walikuwa wamama watano walikuwa wanafanya service, kila mtu gake abye. Bwana sio sana.
Amen.
Na kwa sababu kabonya malombi agoma lago kusema niki kafunga ibingu kabisa. Si ndio wanafanya? Sasa ile boma itabaki na shida.
Amen.
Wakati Mungu anapopita lazima kupatikane kitu.
Amen. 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 Amen.
Na ndiposa unakuta watu wameamini mambo ya kutabiriwa, kurogwa. Lakini Bwana anasema nini? Anasema mtu yeyote awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipofunua neno hilo, kwake itakuwa na shida.
Shida.
Haleluya. Na ndiposa unakuta mara nyingi boma nyingi zilizozikwa vitu, si kwamba watu hawajui, wanajua vizuri kabisa, wanajua. Na vengi vile vilambo mnakimbilia cha makanisa ama pale vile anasema nini? Yebede buyanyasha Isaya. Nikusomee kidogo alafu tumalize. Isaya hiyo 28. Vendapo nyagoma lago babwete bana. Wanasemaje? Ndio nabii wa Mungu akatuma akaambiwa, basi lisikie neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Ni watu vibonyere dharau, walizika vitu, walienda kwa waganga, walifanya mambo yao na hawataki kutubu. Hata wakiona watu wakijinyonga, wanajua ni madhabahu gani iko katika ile ukoo. Kwa nasikira hai nivisha uredene necho nivakefe. Lakini kuna maagano yalifanya. Haivisha nivakefe nivavya msumbua. Ile ni yake. Lakini Biblia inasema nini? Walifanya mapatano. Kwala mwezi fulani vandu bikwanyike wage ng'ombe. Mwezi fulani kichukucho sasa chikwani ng'ombe ibwago bantu vidumbulo nyama. Yale yalikuwa ni maagano. Tamande mdumbula wa nyama. Na ile maagano ilikuwa ni ng'ombe kubwa ya 100,000 na. Sasa watu wa mkutano. Ile ukoo ilikuwa lazima kila mwezi mbuzi. Sasa hii atangukuche ni ya mlema kusha. Ona fikiri utapona hapo. Usipomgeukia Mungu na ukakuwa katika location ya Mungu.
Amen. Amen.
Lazima ukubali kurudi katika location ya Mungu, urudi katika msingi ulio imara. Na Bwana atubariki. Tusimame. Ndio nataka Mungu akutoe hapo, ufike katika msingi wa Mungu, uingie katika location ya Mungu, location ya kubarikiwa. Mwaka huu Mungu alikuwa anazungumza kwamba ni kubadilisha mambo yaliyokuwa magumu uweze kupata baraka zako. Na nimeona watu wengi wakituma hata harafa zao kwamba waliona Mungu katika mwaka huu, hata kama kulikuwa na corona. Corona hii ilifanya watu Mungu aweze kuwainua. Kubali ukutane na Mungu, kubali uingie katika location ya Mungu. Hata wale wako mbali, kuna kazi Mungu anafanya. Kuna watu walituma harafa zao kutoka mbali, wanasema walimuona Mungu. Na kama hapa wewe uko hapa hapa Taita na humuoni, inaonekana bado huko katika location ya Mungu. Kama watu India naona wanaona Mungu. Wanaona Mungu, wanaona Mungu sehemu za Kongo, wanaona Mungu Zambia, South Africa, Sudan, Tanzania, Somalia, wanamuona Mungu. Na kama wewe hapa uko hapa Taita na huoni Mungu, mwambie Mungu akurudishe katika location ya Mungu. Urudi katika msingi ulio imara, msingi usiotingishika. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda miujiza. Kuna mama anayesikia kwamba amefika mwisho, lakini saa hii Bwana ukamwamshe mahali yuko. Kuna mtu ameona kwamba maisha yake imefika mwisho, hata naona kwenda kujiua. Baba, hizo roho za kujiua, hizo roho za kujinyonga, hizo roho za kunywa sumu, hizo roho za kumwaga damu, kila madhabahu yaliyoinuliwa ya kumwaga damu, nakamata hizo roho, nakamata hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kila vitu zilizozikwa chini na zikaandikwa majina ya hiyo nyumba, mahali iko sasa, maagano yote yaliyofanywa, kuku zote zilizochinjwa, mbuzi zote zilizochinjwa, nywele zilizochukuliwa, makucha yaliyochukuliwa, mchanga uliochukuliwa, nguo zilizochukuliwa, ninawachilia moto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo Bwana viambaza viliinuliwa kwa ajili ya watu wako, naona Bwana ukiwafungua mtu, naona ukifungua huyo mzee amekaa miaka mingi kitandani, Baba ukamfungue, Baba akasikia sauti ya Mungu, akakubali kutubu dhambi zake katika jina la Yesu Kristo. Roho inayetembea kujinyonga, roho inayetembea ya kumwaga damu, roho inayetembea ya kurepu watoto, tunakamata madhabahu zao, tunawachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho yaliyotumwa barabarani, nawachilia damu ya Yesu. Bwana majeshi ukaonekane. Kila maroho yaliyotumwa makanisani ya kuleta mvurugo, Baba nawachilia moto wa Roho Mtakatifu, nawachilia madhabahu ya Mungu, moto wa Mungu ukazungumze na watumishi, ukazungumze na wazee wa kanisa, wakasikie sauti yako, na kila miungu iliyowekwa ndani ya maisha yao ikavunjike, ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuheshimu. Bwana Yesu, tunakuheshimu. Bwana Yesu, tunakuheshimu. Asante kwa sababu ya nafasi hii.